Unaufahamu ushirika, umeshiriki kwenye mabadiliko ya ushirika, na naomba nikuambie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushirika umebadilika sana. Utendaji wa ushirika sisemi kwa sababu wenyewe wapo, nasema hata wasingekuwepo, utendaji wao umebadilika sana. Mara baada ya kamati yako ambayo iliongoza transformation ya ushirika, wako ambao walijaribu hapa katikati kutaka kuturudisha tulipotoka, lakini walitukuta tuko imara. Walitukuta tuko imara kwa sababu kamati ile ilifanya kazi kubwa mbili. Kwanza, haikuonea mtu. Kwa hiyo tulikuwa na taarifa zote za jinsi gani mali zile zilipotea na zimerudishwa. Kwa hiyo tuliwashinda kwenye vyombo vya sheria na tuliwashinda kwenye majadiliano. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwa niaba ya serikali kwamba ushirika uko imara, mali zake ziko salama na sasa hivi tunajielekeza kwenye uongezaji thamani. Vision ya Wizara ya Kilimo kwa niaba ya serikali ni kuhakikisha kuwa vyama vya ushirika ambavyo vinajishughulisha na uzalishaji vinaanzia kwenye uzalishaji mpaka sokoni.
Nikushukuru wewe binafsi kwa kuwa wewe umekuwa na hamu ya kuona ushirika wetu Tanzania unabadilika, na tulikuwa na wakati fulani tulikuwa tunasema timu ya waziri mkuu na kila mmoja anaijua, ambayo ilifanya kazi ya kurudisha mali za ushirika zilizokuwa zimepotea kwa miaka iliyopita. Sisi wanaushirika tunakumbuka sana juhudi zako na dhamira yako ya dhati ya kuimarisha ushirika. Na leo tunafurahi sana kuwa nawe hapa, hasa katika hili tukio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitasema machache, lakini haya nitakayosema yatakuwa yanalenga pia yale ambayo ulituelekeza siku zilizopita ulipokuwa umekutana nasi kama wanaushirika kwenye matukio makubwa hasa ya siku ya ushirika, lakini pia kwenye vikao ambavyo ulikuwa unatoa maelekezo kwenye sekta ya ushirika. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, timu yako ile ambayo ilirudisha mali za ushirika, naomba nikwambie kwamba mali zile ambazo zilirudishwa zimeanza kufanya kazi na kuwanufaisha wanaushirika na Watanzania kwa ujumla. Nitatoa mifano michache kwamba sasa hivi ukienda Simiyu, vile viwanda vya pamba, tayari kiwanda cha sola tumekirudisha, sasa kinafanya kazi, kinachambua pamba kama ilivyokuwa miaka ya zamani. Lakini hivyo hivyo ukienda pale Kahama, kiwanda cha Kaku pia kinafanya hivyo hivyo, kiwanda cha Mbogwe kinafanya hivyo hivyo, lakini pia kiwanda cha Chato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kile chama chako kile cha KNCU tunategemea mwaka huu mwishoni tayari kiwanda chake kitakuwa kimeshafungwa na kitaanza kufanya kazi msimu unaofuata, kwa sababu tayari ununuzi wa mitambo na kila kitu umeshakamilika. Tunakamilisha zoezi hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona kwamba kwa maelekezo yako yale sisi pia tujiongeze. Sasa hivi tumeleta utaratibu wa kutambua mali zote za ushirika na tayari tuna mkandarasi ambaye yuko field kwa ajili ya kutambua kila mali ya ushirika ili kuwekea utaratibu mzuri wa kuweza kuitumia au kuweza kuwekeza. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu, kwa maana mwaka 2025, tayari tutakuwa na taarifa rasmi ya mali zote za ushirika. Na mpaka sasa tumeshamaliza kutambua mali 4990 za ushirika ambazo zina thamani ya takriban trilioni 1, tayari ziko kwenye mfumo na tunazitambua kielektronic. Inatambuliwa mali iko wapi, ni ya nani, na hata ukiingia kwenye mfumo uweze kuitambua, uweze kuiona kwenye mfumo wa kielektronic.
Kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, yaani msimu wa kilimo 2023/24 na 24 na 25 mwaka huu, tumeendelea kushuhudia mabadiliko makubwa yanayodhihirisha nguvu ya ushirika kwa kuleta tija kwenye sekta ya kilimo na kuinua maisha ya wananchi. Katika kipindi hicho, pembejeo za kilimo zenye thamani ya shilingi trilioni 1 zimesambazwa kwa wakulima ili kila mmoja aingie kwenye kilimo. Lakini pia tumeshuhudia ushirika ukiimarishwa kupitia ngazi za mikoa na kuwezesha kusimamia mwenendo wa ushirika katika mikoa. Lakini sambamba na hilo, tani milioni 3.8 za mazao mbalimbali Yenye thamani ya trilioni 6.2 zimeuzwa kupitia vyama vyetu vya ushirika tulivyonavyo. Hii ina maana kwamba wakulima wameanza kupata masoko mazuri ya uhakika na bei nzuri kwenye masoko yetu, na tumepanua wigo wa masoko kwa sasa ili kila mkulima awe na uhakika wa zao lake kuwa linaweza kupata masoko.